Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au red carpet ukipenda, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Wiki hii utakuwa nami Sunday Shomari kwa stori moto moto, ambao pia tutakuwa na mambo mbalimbali kuhusiana na movie, muziki, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kwa yote hayo basi, karibu ukae mkao wa kula, twende kazi.
Ukidandiwa na ops lazima utoe hongo. Ukituona tumekaa
Uwaga ni wimbo wa hisia unaoangazia ongezeko la visa vya ukatili wa polisi nchini Kenya, vijana wengi wakijipata mikononi mwa polisi kwa dhana ya kuwa majambazi kutokana na aina ya nywele wanazofuga, mavazi au kundi lao.
Haimaanishi ya kufiti juu amedunga suti hivyo uanga.
Wimbo huu ambao ulizinduliwa rasmi katika ukumbi wa Kenya Cultural Center uliwaleta mamia wa Kenya pamoja, kila mwimbaji akipewa nafasi ya kuonyesha talanta yake ambayo inagusa pakubwa hulka ya idara ya usalama nchini Kenya.
Hii wimbo tumefanya inaitwa Uwaga. Uwaga ni kinaya kwa sababu inaonyesha vile mambo inafaa kukua na si hivyo uwaga. So jina Uwaga imetoka kwa kinaya ya vile mambo hali ipo. Tukiongea maneno ya police brutality na excesses. So Uwaga, msukumo wa kutengeneza Uwaga ni kwa sababu sisi kama wasanii na watu tumetoka kwa informal settlements tumekuwa tumedhulumiwa sana na kumekuwa na a lot of dhulma za polisi wa kutudhulumu, mauaji ya kiholela. Tukafeel sisi kama wasanii tunaweza reach aje kwa community yetu tuweze kuhamasisha na kuwaelezea kwamba wako na haki zao pia na wanafaa jitetee.
My name is extrajudicial killing candidate.
Missing Voices walishirikiana na wanamuziki Juliani, Flawless Konya, Mugure Nes, Anthem Republic na Abu Dhabi Tembekali kuunda video ya muziki ya Uwanga inayolenga kuhamasisha Wakenya kusimama dhidi ya ukatili wa polisi kwa kuonyesha nguvu ya umoja na kufikiria upya taifa ambalo kanuni zake ni msingi wa usawa na haki.
Kenya iko na sheria nzuri, iko na katiba nzuri inayotetea binadamu. Katika katiba tuko na chapter 4 inatetea haki za binadamu, na katika hiyo chapter 4 hatufai kuwa tukiona maneno kama ikitokea, especially baada ya 2010 constitution. Kwa hivyo ni lazima polisi, vijana, kila mtu aendelee kuongea juu ya maneno, na kila kitu ikitokea katika mtaa, leteni maneno kotini, leteni katika institutions zenye zimetengenezwa za kutetea haki za binadamu.
Kwa mujibu wa shirika la Missing Voices, kila mwezi takriban watu 19 wanauawa au kutoweka wakiwa mikononi mwa polisi, wengi waathiriwa hawa wakiwa ni vijana wa kiume kutoka Nairobi ambao wanaishi katika makazi yasiyo rasmi.
Victims wengi wa hizi enforced disappearances na extrajudicial executions ni youth, watu ambao bado ni wadogo kwa umri, na watu ambao ni wadogo kwa umri wanajua na wanafurahia kujiexpress artistically. Kwa hivyo wimbo ni njia nzuri ya kujiexpress, kutoa sauti yao dhidi ya maovu haya, lakini pia kuonyesha kwamba wanadhulumiwa kwa njia ambayo ina nguvu sana kwao. Na wimbo pia utaweza kufikia watu wengi zaidi ya kuzungumza katika conferences ama seminars. Wimbo utaweza kufikia watu wengi na pia kusikizwa, na hopefully itakuwa na impact ambayo inatakikana.
Ingawa baadhi ya watu jijini Nairobi wana uwezekano mkubwa wa kukumbwa na visa vikali vya utovu wa nidhamu wa polisi, Wakenya wengi hupitia matumizi mabaya ya mamlaka polisi kwa viwango tofauti.
Maisha ya boy especially kijana ako ghetto si rahisi kwa mikono ya karao. Kitu ya kwanza wanajuanga sisi ni wasee ignorant na hatujui rights zetu au tubeba hivyo, na kama pia tunajua rights zetu pia tuelewi responsibilities zetu kama citizens, so unaona inakuwa ngumu kwa kijana. So kwa macho ya karao akiona boy kwanza aone hizi vitu, yeah? Mimi nasemanga rasta ghetto tupeleka mbele ya nani? Mbele ya jaji. Juu ya nini? Karao akikuona na rasta already ashakuprofile, anakucriminalize, huyu msee ako na rasta au ni mwizi. Kama si mwizi, haezi kuwa msee mwingine kaa si mwizi. So maisha si rahisi kama uko na dread, unakaa tu, yani msee tu anakuprofile. Wacha hadi karao, hadi wasee wa community tu wenyewe wanakuprofile.
Uzinduzi wa wimbo la Uwanga unajiri wakati ambapo watu 21 waliripotiwa kufariki wakiwa chini ya ulinzi wa polisi katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2021, ripoti ya mamlaka huru ya kusimamia polisi IPOA inaonyesha. Ripoti ya utendakazi wa Januari hadi Juni mwaka 2021 iliyowasilishwa kwa bunge la kitaifa ilisema IPOA ilipokea malalamishi 12 kuhusu kutoweka kwa watu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Yeah.
Baddest
Atitegi ni tredi na luku. Ha. Sivyo wanga. Ukidandiwa na ops lazima utoe hongo. Sivyo wanga. Ukituona tumekaa base unadhani tuna blaze. Sivyo wanga. Haimaanishi yako fiti juu amedunga suti. Sivyo wanga. Sovereign power belongs to the people, lakini si hivyo uaga. Dhulma kunormalize, so nikiona Land Cruiser inakuja ni mbio natokaga. Wanakula mulungula, rushwa, stuka mlinzi, walirecruit Gwangi, finger ziko trigger happy, bullets zina fly, bodies zina pile up, city mochari. Sivyo wanga. Sivyo wanga. Si sivyo wanga.
Eni
Sivyo wanga.
Mother alinishow usikonde boy, that's when I harmonize haki hadi ile siku fisi atarudisha mali ya mbuzi.
Sivyo wanga. Sivyo wanga.
Ambia Goliath I'm from the tribe of Devi, sistuliwi na bodi ya limo ka engine ya nduthi. Hii inchi sio mlima, mbona uchumi inapanda? Mbona unavuna penye haukupanda? Umefanyadi mama mboga na nyanya, jeshi ya mjengo wanatreki hawa afford nganya. Mi sahi niko open kakeje imepigwa koto, na courage ya kudiscourage tuanzia na encourage usoto. Referee balance your game hata.
Na katika studio moja huko Omdurman, jiji pacha la mji mkuu wa Khartoum nchini Sudan, mwanamuziki Nur Edin Jaber anaongoza mazoezi ya bendi yake ya watu 6, Dorpa, bendi ya mlimani huko Bidawi, huku akitoa sauti laini kama jazz kwa ajili ya albamu yao mpya Beja Power. Jaber ambaye hupiga ala ya kipekee kabisa itayo tambo guitar, kinubi hiki cha Kiafrika kilichounganishwa kwenye gitaa la umeme, anatoa sauti kwa ajili ya jamii za mashariki zilizotengwa kwa muda mrefu za Sudan, kama vile watu wa Beja, kundi ambao ni la wafugaji, wahamaji na wachungaji ambao lugha, utamaduni, chakula na muziki wao ni wa kipekee kabisa.
والله هي موسيقى البيجا طبعا
Muziki wa Beja hakika umetengwa nchini Sudan. Nilitaka kuuhamisha muziki wa Beja kutoka mji wa Port Sudan hadi katikati hapa Khartoum, kwa sababu sisi kama wanamuziki, wakiwemo washiriki wengine wa bendi, tuna maoni sawa na tunaungana ili kuunda muziki wa Beja na kuwasilisha kwa njia sahihi.
برضو عندهم نفس الأفكار بتاعتي أنا، عشان كده الفكرة اللي أنا خلتني أعمل هذه الآلة لأنه عندنا تراث غني.
Wazo la chombo hiki lilitokana na urithi tajiri tulionao. Nilitaka tambura na gitaa zitoe muziki pamoja kwa wakati mmoja na kwa njia tofauti.
Mtandao wa waandishi wa habari tofauti wa Marekani, wachapishaji na wamiliki huru wa maduka ya vitabu unapigania uwakilishi zaidi katika fasihi kwa watoto na vijana kutokana na vuguvugu la Black Lives Matter, na huku kukiwa na ongezeko la hivi karibuni la uhalifu wa chuki dhidi ya watu wenye asili ya Asia. Anaposoma kitabu chake chenye wahusika mbalimbali mbele ya hadhira changa, mwandishi Mmarekani mweusi Caroline Hunter analenga kuwafundisha watoto kwamba sisi sote ni binadamu na sote tunastahili kutendewa vyema.
Ramunda Young ambaye anamiliki duka la vitabu lililojikita katika utamaduni wa weusi anasema vitabu vya watoto ni miongoni mwa mauzo yake ya juu, akiongeza kuwa mahitaji nayo yameongezeka.
Definitely saw an increase of books, Black books being sold Floyd was murdered.
Hakika tuliona ongezeko la vitabu, vitabu vya weusi vikiuzwa wakati George Floyd alipouawa.
And our target audience, which has always been African Americans and people from the entire African diaspora, they were our target customer.
Na hadhira yetu inayolengwa, ambayo siku zote imekuwa Wamarekani weusi na watu wa ughaibuni kutoka Afrika, walikuwa wateja wetu walengwa.
They were always the ones supporting us and buying books. But then that net widened when George Floyd was murdered. And so we have all types.
Hata hivyo, ni theluthi moja tu ya vitabu vya watoto vilivyochapishwa mwaka jana nchini Marekani vilionyesha wahusika wakuu wasio wazungu, kulingana na Alexa Patrick, mkurugenzi wa programu ya taasisi ya uchapishaji huru mjini Washington DC.
We have, I think, 30% people of color in
Tuna nadhani asilimia 30 ya watu wa rangi inayowakilishwa kama wahusika wakuu katika vitabu vya watoto.
represented as protagonists in children's books, yet that is still surpassed by protagonists who are animals.
Na kwa hivyo, ninamaanisha bila shaka tunaona ukuaji ukitokea.
And so, I mean, of course, we're seeing the growth happen.
Unajua, ningependa kuona ikitokea haraka.
I would love to see it happen quick.
Inafanya vizuri zaidi kuna masoko 64. Top Gun Maverick ilishuka kwa asilimia 20 tu katika wikendi yake ya pili ikiwa dola milioni 81.7, ikiwa inapata sifa kede kede za maneno maoni mazuri sana na ziara za kimataifa ya kutangaza Top Gun Maverick ipo tayari na imeingiza dola 548.6 kote ulimwenguni na kuifanya kwa urahisi kwa moja ya kazi bora zaidi za Cruise katika maisha yake ya uigizaji. Katika mauzo ya tiketi za ndani ameingiza dola milioni 291.6 kufikia sasa. Mwendelezo wa filamu ya Top Gun tayari imekuwa moja ya filamu bora kabisa kuchezwa na mwigizaji huyu mwenye umri wa miaka 59. Wakati Top Gun Maverick haiwezekani kufikia dola bilioni 1.89 duniani kote za Sony Pictures Spider-Man No Way Home, mafanikio makubwa zaidi katika wakati wa janga hili. Cruise na wenzake wamepongezwa kwa kuongoza msukumo wa mwisho katika urejeshaji wa filamu kwenye kumbi za sinema, na Paramount waliichelewesha kutolewa kwake kwa miaka 2. Asante kwa kutazama Red Carpet ya VOA. Kufikia hapa, jina langu ni Sunday Shomari, na tafadhali endelea kuungana nasi kwa habari zaidi za burudani. Tucheki kwenye voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, jina langu tena ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.